Hapa tupo location kabisa, hapa tupo location. Tumekuja kujumuika na vijana wenzangu ama waigizaji kongwe kabisa kwenye location. Bwana, subiri uone jinsi wanavyofanyaga sasa wanapokuwa kwenye location yao. Ngoja uone sasa, ngoja ujionee mwenyewe kabisa.
Kuja kufanya nini? Kuunga, watapata.
Wa Bimamba TV bado upo na mimi mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi yangu wanapenda kuniita jina la utani Vasco Timaida. Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea, tutaenda utani kwa utani. Bwana, niko bado tu location pamoja na wanangu wa kazi kabisa, na muda huu nimekutana na Madha. Huyu ni Madha. Jina lake nalijua lakini sitokuambia, atakwambia mwenyewe. Vipi hali mama?
Safi.
Unaitwa nani mama yangu?
Sofia.
Unaitwa Sofia?
Yeah.
Na kuona kabisa upo kwenye hali fulani fulani hivi. Je, ni kitu ambacho kinaandaliwa au
Ni kitu kinaandaliwa kama vile movie.
Kama vile movie.
Yeah.
Lakini pia mamangu nilikuwa nakutafuta sana, nasema nilikuwa si kukutekute, lakini leo nipiga chabu nikakuona madha yangu ndo ule pale, na kuna vitu fulani ambavyo nitakaga kuuliza. Hivi katika kazi ya sanaa sasa hivi una miaka mingapi na ulianza mwaka gani ukiwa unaanza kazi yako ya sanaa?
Hapa tayari nimeshaanza miaka 3 naanza kazi ya sanaa.
Miaka 3. Na kwenye miaka hiyo mitatu na movie ngapi?
Nyingi tu, siwezi nikaweza kuhesabu.
Kama moja tu.
Nyingi tu.
Title moja tu.
Moja tu. Kama Bia Mbese.
Bia Mbese.
Bia Mbese.
I say. Ore, mmoja anasema kwamba moja ambayo amekumbuka ni Bia Mbese. Ingia mtandaoni ukiandika tu Bia Mbese. Sio Bia Mbese ya samaki, ni Bia Mbese ya movie. Kwa hiyo ikawa mtandaoni ili kufuata Bia Mbese yake. Mother, unajua kuna kitu kimoja ambacho waga kipo hapa hususan hapa kwetu camp, baadhi ya wengi wanasema kwamba mtoto anapoingia kwenye kazi ya sanaa basi anakuwa malaya ama anakuwa mwizi. Lakini pia tumeona wewe ni mama yetu, tena ni mama kweli. Unaweza kutuambia nini wale wazazi ambao wanasemaga kwamba mtoto wote anapoingia kwenye kazi ya sanaa atakuwa malaya au mwizi? Lakini kiangalau wewe ni mama. Ni mama kabisa. Kwa hiyo unaweza kushauri nini wamama wenzio?
Yaani mahabari ni nyingi sana kwa hao watazamaji. Inawezekana mimi nafuata hii kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa inasaidia mtu kipesa, inalisha watoto, inavisha watoto, vitu vingi tu. Lakini mtu fulani wa pembeni akishaangalia hivi, kazi ya sanaa ni kazi ya umalaya, ila sio kazi ya umalaya. Ni kazi ya kusaidia familia yako ndani, hautakosa kitu chochote ndani mwako. Ila mimi naweza nikawashauria kazi ya sanaa ni kazi ya kuingiza hela. Naweza nikaingia kwenye sanaa napata hela, hela zinanisaidia pamoja na familia yangu. Yeah.
Okay. Na unaweza kuambia nini wale madada ambao waga wanakatika tamaa pindi tu wazazi wao wanapokuwa wanawaambia kwamba usicheze hivyo, unajua hivyo, unaenda kwenye malaya, unaenda kwenye nini? Unaweza kuwashauri nini madada ambao waga wanastopisha kazi yao kisa wazazi wao wanawaambia hayo maneno?
Yaani wazazi kuna vigezo nyingi nyingi ambavyo mzazi hawezi penda. Anaweza akakwambia tu usicheze kazi ya hiyo ya kisanaa, kucheza uchi. Ndio maana wazazi wengi wanakataa. Mimi nikiwa nikicheza uchi na naonesha mwili wangu, tunajua humu kambini mna ndugu zangu, wa kaka zangu, wa baba zangu, na sanaa inaangalia watu wengi sana zaidi ya mamilioni. Sasa nikivaa hizo nguo hivyo za kuonyesha uchi, wazazi wanaona vibaya. Na ndio maana wazazi wengi wanakatalia watoto wao wasianze kazi ya kisanaa.
Okay, tukiangalia kabisa hapo location na unafanya kitu chako. Hivi hichi kitu kinaitwaje ili kesho mashabiki wako wakitafute mtandaoni?
Yaani hiyo siwezi nikajua kabisa. Ni kuangalia tu yani ile mamovie ambayo nyinyi mnatoa, ikikuwa jina fulani hiyo ndio mnatoa.
Okay. Unajua baadhi ya wengi wanasema kwamba kuna changamoto nyingi ambazo wasanii wanapitia sana wanapokuwa wanaingia kwenye masuala ya location. Unaweza kutuambia kwamba na wewe ni changamoto gani ambazo unazipitia hapa location?
Mimi nimepitia changamoto nyingi sana sababu wakati nilipoingia kazi ya kisanaa, nilipoingia hapa mwenye aliniingiza kazi ya kisanaa ni Mama Elocho, na kizani namfahamu.
Yes, namjua.
Nikaingia kazi ya kisanaa, tukaanza shuti na Eli director wangu toka zamani kabisa. Movie yangu ya kwanza kwanza igiza ni ya huyu nani Eli. Ndio alianza kuniingiza nikaanza igiza. Wengi waliongea vingi sana mtandaoni, nimeona vingi sana wameongea vingi sababu yangu mimi kuingia kazi ya kisanaa. Na mimi nilifurahia tu na nikaipenda hadi muda huu mimi napenda kazi kama hii.
Na ulivyokuwa unaongea ulikuwa unawajibu nini wewe kama wewe?
Mimi sikuwa nawajibu kitu, nilikuwa naona kama vile kawaida tu.
Hivi Tanzania, kwa hapa kwetu Tanzania ni msanii gani ambaye wewe unampenda sana na unaweza penda kuwa kama yeye kesho?
Humu Tanzania.
Yes.
Mariam.
Mariam.
Yeah.
Ndio msanii ambaye unampendaga.
Sasa.
Au sio? Mwanangu hapa niko na mwanangu wa faida kabisa, mwanangu konki kabisa, afu nikimwangalia bwana mwanangu yupo safi yani akiwa anachora chora nini kama mazingira unavyoshuhudia mwenyewe. Vipi hali bro?
Ado ado.
Kama kawa.
Tunamshukuru Ah, unyama baba.
Unyama. Nakuona mwanangu unafanya mavitu hapa.
Tunaandaa mazingira location tena ndio hivyo. Najua mambo ya kiasili yanahitaji vitu kama na hivi.
Au sio?
Yeah.
Jina kidogo
Jina ya kazi.
Ya kazi yani.
Mimi ama kazi nimepiga?
Hapana, kazi umepiga, jina lako wewe mwenyewe kibinafsi.
Boom! Ukisikia ula hola. Wana wana wanga sebengo seninyani dume mwendo mili soga tu Pakistan bendera njano pa jangwani kuna pepea inapepea baba milioni 7 na mimi mmoja hapa nimesimama, beast of prey, mnyama mawindoni nusu tu.
Ula ndo jina lako hilo ama umeongeza lingine tofauti? Maana mimi mwenyewe nimeshinda nikamate jina lipi.
Chukua Nyani Dume.
Nyani Dume.
Nyani Dume.
Au sio? Bwana, mimi nimekuona kwenye makazi nyingi sana, alafu isitoshe leo nimekuona ukiwa kwenye kazi ya uchoraji. Tukisema uchoraji ina maana makeup. Unajua sikuzoea kwenye haya mambo kwa sababu mimi nakuzoea kama director kwenye kazi zingine zingine fulani fulani. Maana mimi nakuelewa sana, lakini leo nimekushuhudia ukiwa kwenye masuala ya makeup. Je, na hiyo kazi unafanya au?
Yeah, unajua nilianza na vyote. Mimi niseme nilianza na vyote. Ila kuna movie moja ambayo inaomba, hii movie inaomba Nyani Dume nifanye kama vile director. Hii nyingine movie Nyani Dume inaomba nifanye kama director pia nipige makeup. Hii nyingine inaomba, yani ndio hivyo.
Au sio?
Yeah, vyote.
Wewe movie umechukua kama makeup tu ama pia na udirector unaofanya?
Nimefanya acting, nimeigiza ndani yake na pia nimechukua sehemu ya makeup.
Umechukua sehemu ya makeup.
Yeah.
Wewe kwenye movie umeigiza?
Yeah, nimefanya pia.
So mimi nakuzoea sana kuigiza masuala ya kibembe kibembe. Ipo kwenye kibembe au Kiswahili leo?
Asilia atende chiomboka tatuna icha atutukangisha nani lugha ya nyumbani yani.
Hata tukaiangusha lugha ya nyumbani. Kwa hiyo tunaendana nayo.
Ado ado.
Au sio?
Yeah.
Na unaweza kutuambia kwamba kitu hichi tukisubiri ama mashabiki zako akisubiri kwa muda gani?
Okay, mimi naweza nikasema shabiki kusubiria hiki kitu ikichelewa sana ni wiki moja na siku kama 4-5 hivi. Utaanza kuona inapanda mtandaoni.
Au sio?
Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wengi hususa wasanii wa hapa kwetu au mashabiki wetu wanasema kwamba kuna changamoto nyingi ambazo waga mnapitia sana kama jinsi mnavyozungumza nyie waigizaji. Unaweza kutuambia kwamba changamoto gani ambazo unazozipitia wewe kama wewe kwenye hii location?
Kwenye kesha bro, niseme changamoto kubwa ambayo imetukumba na tumeona kabisa inatufelisha. Maana ilikuwa ichukue siku 4 kesho.
Au sio?
Hivi ishakuwa wiki kama na siku kama ngapi. Changamoto kubwa ni mvua, ingawapo mvua baraka, lakini siku tunatuangusha raundi.
Okay, kama nilivyoonaga kwenye mtandao kuna akaunti mpya kabisa ambayo nilionaga inaandikwa Makela Hussein. Makela Hussein. Tukiangalia ni account ambayo niliona ya YouTube. Na nikisema Makela Hussein nafikiri kwamba ni wewe. Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu? Makela Hussein. Je, una account yako ama unarusha kwenye account za watu wengine?
Okay. Umeuliza fresh. Hussein ni jina la kitovu na alinigea hilo jina mamangu mzazi.
Au sio?
Makela ni jina la baba mzazi. Unaona bana? Nimefungua account kwa YouTube, sijarusha vitu vingi. Amna, bado ningali naifungua, sijapandisha kazi yoyote kubwa ile. Na nikaona kwa sababu jina la Makela kweli wengi washalipenda na wengi wamelipata hilo, wengi huko yani wabembe wa nyumbani. Na la Hussein wengi nalo wanalifahamu. Sasa nikaja kuona la Nyani Dume yani jina la kazi, lakini ndio hivyo, sio kama la Makela na Hussein linavyotembea. Kwa hiyo nikaona nikifungua account kwenye hilo jina ndugu yangu kidogo nitakuwa nimeteka kwenye moja sekta hivi Ya Makela Hussein, maana niseme Hussein jina langu, Makela jina la baba mzazi.
Au sio?
Na Makela Hussein ni account yangu ya YouTube.
Na mpaka sasa hivi tangu umerusha kitu hicho ama kufungua account hiyo, hatujaona kazi yoyote ama hatujaona kazi nyingi sana. Ni vipi hapo, unaweza kutuambia nini?
Okay, unajua kuna muda mimi nilitoka sokoni nikaja kwanza kuandaa kipindi chakula kinawiva, ndugu yangu, nikakuta nimesahau chumvi. Kwa hiyo niko njiani kwenda kuchukua chumvi wapi?
Uko njiani.
Sokoni, afu nirudi nyumbani kuja kufanya nini? Kuunga. Watapata tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wako weka mkao wa kula.
Sio tena mkao wa kula na kunywa, maana watakula na kunywa na watashiba.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Bane, boom, Makela Hussein kama Nyani Dume. Naweza nikasema tu hii ni Bimamba TV ya kwetu, nitaomba tuisupport jamani, kama tunavyoisupport. Ukipata linki usiishie tu kusema kwamba utaweka status. Unaweza pia ukaifungua, ukaview, ukalike, ukasubscribe, ukacomment kwa ajili ya kusupport kazi za wengine. Na pia nitaomba mtandao sio unayumba kila siku kutufuatilia.
Au sio?
Hicho tu.
Sasa nilihitaji nijue kitu kimoja. Unajua sanaa yetu hapa camp sasa sana watu wengi wanakuwa ni hivyo. Unaweza kutuambia kwamba ni changamoto gani ambazo unazipitia hapa location?
Changamoto, hakuna changamoto yoyote niliyoipitia.
Hakuna changamoto zozote. Kwa hiyo upo free kabisa.
Yaani nipo fresh.
Au sio? Kwa hiyo kitu hichi unaambia mashabiki zako nini ambao wanapenda kufuatilia kazi zako?
Nataka tuambie mashabiki zangu nawapenda. Yaani pia nataka wasitoe mkono wao kuliko wasitoe mkono wao kwangu. Wanishike bega kwa bega, wasisahau kulike, kucomment na kusubscribe hata kama sijui kuongea hivyo hivyo.
Au sio? Kwa hiyo wakisubiri kwa muda gani kitu hichi?
Kama mwezi mmoja hivi, mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Au sio? Utafanya makali kama gisi uliofanya kwenye Kimbunga?
Zaidi ya pale.
Kwa hiyo itakuwa zaidi ya Kimbunga.
Zaidi ya Kimbunga.
Au sio? Wa show, sister wa show. Bado tupo pale pale location tu ambako wanafanya kazi zao ya movie ya falme kabisa. Nimekutana naye na sister mwingine hapa. Au vipi sister? Mambo vipi?
Poa.
Poa. Kama kawa. Unaitwa nani?
Vivian.
Unaitwa nani?
Vivian.
Vivian. Na kuona dada Vivian ukiwa kwenye mazingira ya kusema kwamba mambo ya location. Naona kwamba ni kitu ambacho mnachokifanya. Je, kitu hicho kinaitwaje?
Sijajua, lakini endelee tu kufuatilia utajua.
Nitajua. Na umecheza kama nani kwenye movie?
Mimi?
Yeah.
Nimecheza kama queen wa picha.
Yaani kwenye movie umecheza queen. Yaani tukisema queen ni queen kweli. Okay, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki yako? Neno moja tu ambao wanapenda kufuatilia kazi zako.
Nitaendelea kuongea, nawapenda sana mashabiki zangu, na endelee tu kunifuatilia.
Endelea kufuatilia. Na nilikuonaga kwenye kundi moja ya Ben Classic. Je, hii ni Ben Classic ama nyingine tofauti na Ben?
Hamna, nyingine tu tofauti.
Umeshirikishwa tu. Tu. Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa Bmamba TV. Bwana, nilikuwa na sister wangu hapa, bado tupo location, lakini pia amesema kwamba ikamka wakula kwa sababu ya kufuatilia kitu chake. Yeye hajui title, lakini nafikiri kwamba title utaipata hapo kesho ama hapo siku zinazokuja. Sina mengi ya ziada. Nikwambie tu kwamba kauli mbiu ukisinzia stand basi ujue BC inakuacha. Ili squatch, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyama yetu mengi. Nyuma ya kamera si mwingine ni Toto Janja ambao unafanya uso wangu unauona hapo ulipo. Bwana, cha.